Tugusie kwa upande wa tetesi za soka, tunaamini kabisa huu ndio wakati wake. Kila timu inahitaji kupanua kikosi chake namna ambavyo inakwenda kuwa. Wengine ndio hivyo hawana makocha, lakini wengine pia kuongeza wachezaji. Tetesi zinasemaje kwenye upande wa vilabu hivi vya Simba na Yanga?
Luis Miquissone mara baada ya kutoka alitoka Simba akaenda Al Ahly, akatoka Al Ahly akaenda zake kwao huko UD Songo.
Simba UD Songo.
Sasa ni wakati wa kurejea. Sema anarejea kwa aina ya kipekee sana. Luis Miquissone akiwa kule amefunga magoli mengi sana akiwa UD Songo. Maanake kiwango chake kimerudishwa maradufu. Unajua ni mmoja kati ya watu ambao walipitia ubora wakiwa Simba, walionekana bora mpaka akaenda kusajiliwa na Ahly. Mwisho wa siku kiwango kikao kimeshuka, ikabidi arudi tena Simba. Hakuwa na wakati mzuri, kaonekana ni kibonge. Akajiuliza mafanikio nimeyapatia wapi? Akaona njia za Simba Tanzania mpaka Misri. Alivyoenda Msumbiji, UD Songo, akaenda kutafakari nini alipokosea. Aliondoka hapa kiitwa kibonge, kaenda kule kapunguza uzito, anakimbiza sana Miquissone kule. Hata kama umeonewa kuna namna ya kuonyesha kama hujakubaliana nacho, lakini kuna nidhamu ambazo refa kikuona umekifanya anakwambia ni utovu wa nidhamu. Lakini kuna mambo mengine ni utovu wa nidhamu katika movement ya mpira, ndio hii ambayo inamhukumu kutokana na matukio ya mwanzo. Umeelewa? Sasa kitu gani ambacho kinaigharimu Simba? Unaenda kwenye dabi, umekosa dabi mbili, inakuwa ni issue nyingine, kwa sababu mechi iliyopita ile, mimi naamini kabisa huenda kama Soa angekuwepo kwenye ngao ya jamii, Yanga wasingepata urahisi wa kupata goli lile. Soa angekuwepo kwenye ile dabi ya Yanga ya ngao ya jamii, nafasi ambazo alikosa Steven Mukwala, angekuwepo Soa angewaadhibu.
Soa
Na Soa alikosa ile game. Kama angepata kucheza ile game, unawezekana angejituma sana, kwa sababu kulikuwa na tetesi za kujiunga na Yanga, Yanga wakamwacha pembeni dakika za mwisho. Kwa hiyo kungekuwepo na motivation ya kwamba hawa watu lazima niwaonyeshe. Kwa hiyo ni hasara kwa upande wa Simba, ye mwenyewe kwanza. Kwa ye mwenyewe nikimzungumzia mwenyewe Soa. Wakati mwalimu mpya anaingia ndani ya klabu ya Simba, si unanielewa? Kwa sababu sasa hivi Simba hawana mwalimu, manake mzunguko unaofuata itabidi wawe na mwalimu mpya. Huyo mwalimu mpya atataka kuwatumia wachezaji ili aanze vizuri kwenye kazi yake. Soa anakutana na mwalimu ambaye michezo mitano, huyu mchezaji sitamtumia, atakuwa anamuona watu uwanjani kwenye uwanja wa mazoezi. Ina maana hata kwa kipaumbele mbele yake. Ikitokea Suleimani Mwalimu, ikitokea Steven Mukwala Desa kama ndo bado atakuwepo au ataletwa mshambuliaji mwingine akakliki na akafanya vizuri, maana yake ni nini? Ni kwamba atakuwa ameshawagwa ndani ya kikosi cha Simba. Maana yake nafasi yake itakuwa ndogo. Kitu ambacho kafanya yeye ni vitu vya hovyo, si unaelewa? Kwa sababu of course tunasema ni movement ya mpira ambapo Himid Mao alikuwa na mpira, yeye kaufuata mpira, si ndio? Akaenda kufanya madhambi zaidi ya ule mpira ulivyokuwa umeshatoka, kwa sababu mpira umeshatoka unaenda kufanya madhambi, ndio ulikuwa kwenye movement ya mpira. Je, angeacha kuto kufanya vile ingempunguzia nini? Umeelewa? Ingempunguzia nini? Unajikuta kwamba angeacha bado mpira ungekuwa kwenye open play ambao haina madhara kwao.
Kwenye eneo lao.